Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mungu lazima tumtangulize kwenye kila jambo. Ili ni jambo pia la kumtanguliza Mungu. Kwa hiyo kama alisema asilimia 99, hiyo moja kuna watu atawaachia, basi Mungu tumpe pia asilimia zake aweze kubariki hili ambalo tunalipigia kelele, abariki wachezaji wetu wawe wenye afya, waweze kufanya vizuri. Na hata huyo Mungu wa mpira, maana yake kuna Mungu afu kuna Mungu wa mpira ambaye kuna siku nyingine unaweza kuwa umezidiwa lakini ukashangaa bahati inakuangukia wewe unashinda. Tunaita Mungu wa mpira, watu wa mpira tunaita hivyo. Pia awe upande wetu siku hiyo kwamba tunaweza kusema Uganda labda ana uwezo mkubwa, lakini pia sisi tuna uwezo mkubwa. Hata mechi ya kwanza tulitoa draw kwao. Kwa hiyo pia naye huyo Mungu tumuombe wa mpira, hiyo bahati, maana yake Mungu wa mpira mara nyingi kwenye bahati, pia hiyo upande wetu. Kwa hiyo ni wakati wa kuwa kitu kimoja, wakati wa kuwa na Utanzania na kuonyesha Tanzania wetu.
Tutoe minyororo ya kuwa raia wa Afrika na badala yake tuwe raia wa Tanzania, kwa sababu kama mlivyosema mwanzoni kwamba kila mtu alikuwa anasema mimi ni Cameroon, tunachagua mataifa ya magharibi kuyashangilia, na tulikuwa tunafanya hivyo kwa sababu timu yetu haipati nafasi ya kwenda kwenye michuano hii mikubwa. Sasa huu ndio wakati, na wakati kocha atakuwa na play part yake, hali kadhalika wachezaji, basi sisi kama watu wa hamasa tukiwa wachezaji namba 12 tusapoti kwa nguvu sana na tuonyeshe kwamba tumepania timu yetu kuiona inavuka kwa kuiunga mkono, kuwaunga wale ambao tunaona watakuwa na nafasi. Unajua kwenye kushangilia kuna kitu kimoja, haupati nafasi ya kuingia uwanjani ukacheze. Wale wanaokuwa wanacheza kwa mujibu wa taratibu za soka wanaweza kuwa wanacheza vizuri au wakashuka kiwango wakacheza chini kutokana na hali jinsi ilivyo. Lakini zile kelele kama alivyosema Karigo, Simba singepata bao lile la pili kama kusingekuwa kuna ile hamasa.
Utanzania wetu tutauonyeshaje? Tutauonyesha kwa kwenda kujaza uwanja wa Taifa na kuhakikisha tunawapa nguvu vijana wetu kuweza kupambana na kuhakikisha kwamba tunapata nafasi ya kwenda kushiriki katika mashindano ya AFCON huko nchini Misri. Kwa hiyo naamini kwamba hichi ambacho tunakifanya hapa, maana yake itakuwa ni nafasi kwa Watanzania wote popote walipo, sababu najua hata kama kuna watu hawaoni press sasa hivi, lakini baadaye watapata nafasi ya kuona na kusikiliza kitu gani kimezungumzwa na watapata hamasa ya kuja uwanjani. Kwa hiyo mimi nadhani tumuombe tu Mwenyezi Mungu atuweze kutujalia katika lile ambalo tunalihitaji.
Tukipata ushindi wa pamoja, ushindi wa nguvu, manake ndio tumevuka awamu hii. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kutoa tu hamasa kwa kila mwananchi, kila raia ambaye anaipenda timu yake, anapenda taifa lake, aonyeshe tu uzalendo ambao utawapa hamasa wachezaji wetu waweze kucheza vizuri, na of course tunaposhinda Tanzania imeshinda. Hilo ndo swala kubwa. Nimechukua pointi moja kwa kaka ambaye amepita hapa, ni kwamba Zima TV, twende uwanjani.